Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amesema kwamba hatishwi na yeyote.
Mimi sio wa Gwatandai, mimi sio wa Thai. Wale walikuwa huko Githunguri ni watu wa Gwatandai, watu wa Thai. Wengine wanaamini maneno ya female genital mutilation, wanakata wa mama walikuwa hapo. Hao ndio ulikuwa unaona wamevalia hizo vitu wamevalia, na mimi sio wa hiyo sect. So because I've not partaken of the oath of Thai, I've not taken oath of sijui Gwatandai. Hizo maneno walikuwa wanafanya hao si ni yao, hiyo sio yangu.
Hii ni baada ya wazee wa jamii ya Agikuyu kumlaani yeye pamoja na Rais William Samoei Ruto wakisema kwamba wametumia mamlaka vibaya. Hii ni kufuatia tukio ambayo ilitukia wakati wazee hao kuwa wakifanya matabiko, walirushiwa vitoa machozi. Sasa Wamuchomba anasema kwamba ataogopa lolote kwa kuwa laana hiyo alitampata kwa vyovyote vile. Anasema kuwa yeye anamwamini Mwenyezi Mungu bali aamini mamlaka za jamii, akisema kwamba wazee hao ndio ambao wamelaaniwa kwa kutumia mila ambayo imepitwa na wakati.
Hizo maneno walikuwa wanafanya hao si ni yao, hiyo sio yangu. Wanalaani nani? Wao ndio wamelaaniwa. Hao ndio wamelaaniwa kwa sababu wanakuja kufanya maneno ambayo sio ya watu wa dini ya Githunguri. Githunguri sisi hatuamini maneno hayo. Sisi ni Wakristiano. Every 500 meters in Githunguri kuna kanisa. Sisi ni Wakristiano. Kanisa ya Katoliki imejaa, PCA imejaa, Independent imejaa, makanisa yote imejaa. Sasa hiyo maneno ya kuja kumwaga muratina, waliona wakimwaga pombe. Wanamwaga pombe huko wakisema mavitu zao. Hizo ndi zao. Me, I am a Christian. I am delivered by the blood of Jesus.
Nikiripotia runinga ya Smart Blessing, jina langu ni Joseph Kariuki.